Naamini ushuhuda huu unaweza kukusaidia na ukakujenga. Aliniambia kwamba mtumishi wa Mungu, kuna jambo linalonisumbua. Yaani ninapokuwa kwenye zamu yangu ya kutoa huduma, siku ambayo ninakuwa kwenye zamu ya kutoa huduma lazima mtu afe. Si kana kwamba napenda, lakini inatokea lazima mtu afe. Nimekuwa ni mtu wa kushuhudia mauti kwa macho yangu, nimekuwa ni mtu wa kushuhudia mauti kwa kipindi changu. Imefika mahali mpaka hali ya kuona mtu anakufa naona kama ni kitu cha kawaida, lakini nagundua ndani ya moyo wangu kwamba hiki kitu sio kitu cha kawaida. Kuna roho ambayo pengine iko nyuma yangu ndio inayosababisha jambo hili. Alihamishwa na kuwekwa kwenye kitengo cha kuwa mkunga ili aweze kuwasaidia wakina mama katika kipindi cha kujifungua. Anasema siku hiyo akiwa kwenye zamu lazima mtu afe ndio wengine waweze kutoka salama. Kama mtu hajafa basi hakuna mambo yote yanaweza kuendelea. Na akasema jambo hilo linamuumiza sana, ameshuhudia watu wengi wakifa. Na nilipojaribu kumhoji kwamba mara nyingi unaota ndoto gani, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ndoto ambazo naziota, ninaota kama nimepelekwa mahali lakini najihisi kama nimekufa, alafu ninashuhudia kila kinachoendelea ijapokuwa mimi nakuwa nimekufa, na watu wakinigusa au watu wakiniangalia hawanioni, wakinigusa hawawezi kunigusa kwa kuwa hawanioni, ila mimi nawaona na ninaona kila wanachokifanya, na ni kama nimepewa kitu kwenye mkono wangu, nimetumwa nikalete faida, kwamba nikafanye jambo fulani la kufanya faida ije. Nikamwambia inakutokea mara ngapi hiyo? Akasema ndoto hiyo inanifuatilia sana, nimekuwa nikiota ndoto hiyo mara nyingi, imekuwa ikinitesa. Yaani mimi kila nikiota naota kama sipo hai, naota kama nimekufa. Nikagundua kwamba huyu ameunganishwa na kitengo cha mauti, yupo kwenye kitengo cha kuzimu kabisa, na kitengo hicho yupo kwa ajili ya kusababisha mauti ziingie katika maisha ya watu. Sio yeye, yeye amejikuta yuko hapo. Nikamwambia vipi hali yako ya kiroho? Akasema mimi kanisani naenda na ninafanya huduma zote, ninatoa mafungu ya kumi, natoa sadaka. Nikamwambia hali yako ya kiroho unaionaje? Akasema mimi najiona niko kawaida tu, lakini ninaona kabisa kwamba ni kama mtu ambaye hayuko hai. Nikamwambia sasa hii hali kama imekuwa kwa kipindi hiki, manake adui amekuingizia ndani yako roho ya mazoea, kwamba uzoee kanisani, uzoee madhabahu, uzoee watu wa Mungu, na hata ukienda kanisani watu hawawezi kuwa na shaka na wewe kwamba wafanye maombi na wewe ya kina ili aweze kusaidia. Na hata wewe ukisikia hali ya maombi, anasema nikisikia hali ya maombi mimi sipendi, nasikia kama kelele, natoka nje na huwa naogopa mambo ya maombi, sipendi. Na kanisani na uongozi mkubwa tu na ninaaminika na nimepewa baadhi ya vitengo muhimu katika kanisa. Nikamwambia naomba nipate nafasi niombe na wewe, lakini nataka tuingie kwenye maombi ya kufunga. Tukaingia kwenye maombi ya kufunga. Nilipoingia kuomba naye akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaota ndoto kama mimi ni nyoka. Nikamwambia oh, akaniambia naota ndoto kama mimi ni nyoka. Tukaingia kwenye maombi ya kina. Kumbe ile ilikuwa ni roho ambayo imetumwa na ilimuingia kipindi ambacho mtu fulani ambaye alikuwa na nafasi fulani katika ulimwengu wa roho kwa namna ya giza alikuwa anakata roho. Baada ya kuhangaika naye sana yule mtu alipokuwa amelia na kuhangaika naye wakati wa kumsaidia ili aweze kuokoa uhai wake, ni kama kuna roho fulani ya sumu ikawa imemuingia. Baada ya hapo akawa sio mtu wa kawaida, akawa ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya kutoa roho za watu, yuko kwa ajili ya kutoa makafara pasipo yeye kujua, anatumikishwa. Maana roho ya mauti ilikuwa imemvaa. Ni nini ninatamani kusema na wewe? Natamani kusema na wewe ni kwamba ikiwa una ndugu yako yuko hospitali au umepata changamoto umeenda hospitali, hospitali ni mahali pazuri ambapo panatusaidia kupata msaada wa kimatibabu au kitabibu. Ni vizuri sana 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 ukiwa eneo hilo, omba. Maeneo hayo shetani ametupa roho za mauti. Kuna madaktari ambao wanatumiwa pasipo wao kujua, wanatumika. Unakuta kuna daktari, pengine ni wewe daktari au nesi unanisikia, kuna mambo mengi yanatokea huko, unajikuta ulitamani kufanya hivi, alafu ghafla umejikuta umefanya hivi na mtu ameondoka mikononi mwako. Si kila roho inaondoka inaondoka hivi hivi. Kuna roho ambazo zinaondoka zinaacha madhabahu, zinaacha vitu vyake. Ni vizuri ninyi watu wa afya muwe pia ni watu wa maombi, muwe pia ni watu wa kumtafuta Mungu. Shetani yuko sana huko. Shetani anafanya mambo mengi sana.
Na hata sisi tunaoenda kupata huduma za kiafya, tujitahidi kuomba. Hata dawa tunazopewa ziombee. Ni kweli kabisa dawa inaweza ikawa ipo kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya shida hiyo, lakini isikusaidie. Ukahangaika na kila dawa, mwili wako ukawa ni mwili wa madawa. Ni nini? Ni kwamba kumbe kuna roho imetumwa iweze kuzififisha zile dawa na nguvu ya dawa isikusaidie. Na unajikuta unahangaika kwenye hospitali hii, kwenye hospitali hii, na kila unapoenda hospitali hasa kubwa na zenye majina, basi jitahidi sana kuomba. Roho za mauti ziko pale. Na hata ukiwa kwenye maombi yako, ombe. Kuna watu wanapoteza uhai wao, si kwa sababu ya yale magonjwa peke yake, bali kuna maroho ya mauti yapo huko. Kuna nguvu za mauti zipo huko. Kuna wakati mimi nimeenda hospitali nikajisikia kulia sana, nikajisikia kuumia sana. Naona miili ya watu, naona watu wanavyokata roho, naona watu wanavyoisha. Naona mtu aliingia hivi, naambiwa hapa alikuwepo fulani, hapa alikuwepo fulani ameenda. Kuna wakati nilipelekwa ICU nikafanya maombi, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia. Naambiwa vua viatu, vaa vazi la hali ya kama vile ya pale hospitali. Naingia pale naona watu wanavyotabika kutafuta uhai wao, afya zao. Nasema Mungu wasaidie watu hawa, watetee watu hawa, wasaidie watu hawa. Mungu akiwa amekupa neema, afya njema, Mungu amekupa uhai, kumbuka kuna watu wanautafuta huo uhai. Kuna watu wanahangaika, pesa imekuwa si kitu kwao. Pesa imekuwa si kitu kwao. Waombee, omba tu kwa ajili yao. Omba, mwambie Mungu naomba uwakumbuke. Mungu kumbuka wagonjwa, kumbuka watu walio hospitalini, wakumbuke Mungu, wafanyie wepesi, okoa roho zao. Si kila mmoja anaondoka kwa kalenda ya Mungu. Roho za mauti ziko nyingi huko. Roho za mauti zinatafuta mahali penye udhaifu, mahali penye hali ya kawaida, na kwa sababu huko ndo takataka ya uchafu wote kwa mambo ya kiroho, basi inakuwa ni rahisi watu kuvamiwa, inakuwa ni rahisi watu kupitia mengi. Ombea dawa, waombee wagonjwa, ombea hata hospitali unapokanyaga. Unapoikanyaga hiyo ardhi usifurahie tu. Kuna watu wanakanyaga, wanaingia hapo, wanarudi na magonjwa, kwa sababu shetani ndio yuko anafanya kazi ya uharibifu mahali huko. Anatafuta nafsi za watu, anatafuta roho za watu. Omba mtu wa Mungu. Tuombee mahospitali yetu, tuombee matabibu wetu, tuombee madaktari wetu. Tusifurahie tu kwamba tuna madaktari, tuna matabibu, tuna watu mabingwa. Au mabingwa ndio wanaotafutwa sana, kwa sababu wanajua shetani kwamba wanaaminiwa na watu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini ujumbe huu umekufundisha kitu na umekusukuma katika hali ya kuomba zaidi. Mungu akubariki na kutie nguvu. Unatamani kuwasiliana nami, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika Maombi ni Dawa.